Haikuwa kazi ngumu sana kwa sababu uzuri ni kwamba wachezaji wetu ni wasikivu na wote tunajua kwamba mechi ya Misri ilikuwa na mapungufu, na pamoja na kwamba mashabiki walikuwa wanaonyesha concern, wote kwa pamoja tunaona ni kwa kiasi gani vijana walijitahidi leo kurekebisha makosa yao. Kwa mimi kwa kiwango cha pekee ni wapongeze sana wachezaji, benchi la ufundi kwa kuyafanyia kazi hayo makosa na kuyarekebisha, na ndio maana unaona watu walikuwa wanasema tujazi uwanja, lakini wote ni mashahidi, mashabiki waliitika.
Ndio umejaa. Ilikuwa ni pressure pia kwako kama CEO kwa muda huu, watu wanaitaka nusu fainali, wana muda mrefu hawajaiona.
Pressure ilikuwa kubwa, lakini kwa kuwa tumefanya kazi kwa pamoja, basi ile pressure ilikuwa inapungua. Kwa hiyo mimi niseme tu nguvu moja imetusaidia kwa viongozi wa sasa na wa zamani, na ndio maana mnaona leo uwanja ulikuwa na kila aina ya kiongozi aliyopita, kiongozi wa zamani, wa serikali, vyombo vya dola. Kwa hiyo sisi kama wanasimba tunatoa pongezi kwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kuhakikisha kwamba tunautumia huu uwanja. Mnajua wote uwanja huu ulikuwa umefungiwa, lakini ni maboresho hayo yamefanyika ndani ya muda mfupi na motisha ameitoa.
Na motisha alitoa pia
Asante.
Unajisikiaje? Wamepita CEO wengi, lakini katika kipindi chako Simba inatinga katika hatua ya nusu fainali. Unajisikiaje?
Kila zama na kitabu chake.
Na kitabu chake.
Naamini hii ni historia ambayo inajirudia kwa sababu hata kabla tumejaribu tulikuwa katika fainali, tumeshaingia nusu fainali, hii inairudia tena ni fainali nyingine, nusu fainali nyingine tunayoenda.
Imeandikwa katika kipindi chako.
Kwa hiyo kila kitu kina wakati wake na majira. Mnaona mvua ilinyesha ikakata, ndivyo ambavyo
Kwenye penalty time hali yako ilikuwaje, japo mlikuwa mnakaa mara
haikuwa mbaya kwa sababu mimi na imani kubwa sana na kwanza na wapiga penalty wetu, lakini vile vile na goalkeeper wetu Musa Kamara. Kwa hiyo ni kazi nzuri ambao wameifanya, na hiyo inaonyesha ni kwa kiwango gani benchi letu la ufundi limeweza kusimamia masuala yote ya kuhakikisha tunashinda na kufuzu nusu finali hii
Hii mmevuka kituo kinachofuata, pengine tutegemee fainali.
na ili.